Ni ujinga na umaskini miaka 63, 61 katika mapinduzi ya Zanzibar, 63 kwa uhuru wa Tanganyika. Mimi nafikiria kwamba kwa nini kama vijana, na hapa mwenzangu wa CCM, mimi ni mwana CCM. Sasa sisi kama watu wa CCM, na nilikuwa mbunge, mimi ni mstaafu wa kamati kuu ya CCM, tena kwa kuchaguliwa, yaani nimeingia kwenye kamati kuu ya CCM. Kwa hiyo sasa nataka kusema ni kwamba katiba mpya ni jambo jema, lakini kama chuo kikuu sio panacea ya kutoa matatizo ya nchi. Hilo mlijue. Na siasa, kuna taktiki katika siasa, ni lazima ujipange, unapita wapi, maanake ni mchakato, sio tukio. Mimi kama mwana CCM nimehimiza kwa muda mrefu, kuna mabadiliko ya katiba, mimi nayatafuta. Mimi sitafuti katiba mpya, natafuta mabadiliko ya katiba. Kwa mfano, kuruhusu mgombea binafsi. Nimesema na naendelea kusema kwamba huwezi kuwa na utawala bora katika nchi hii kama vyama vya siasa vitaendelea kuhozi na kunyanyasa watu wenye mawazo huru. Nimelisema hili juzi, mlikuwa na mdahalo mwingine kule kule kwenye pale ambapo amesema palikuwa na majaraba ile New Hall kule New Library. Manake unapokuwa na mgombea binafsi sio kwamba vyama vya siasa vitatoweka, lakini hofu ndani ya vyama vya siasa itatoweka, unyanyasaji ndani ya vyama vya siasa utatoweka. Mnaona yanayoendelea Chadema sasa hivi, si yako wazi? Kwa hiyo mnaona kwamba kuna matatizo mengine unapokwenda kuchuma matunda kwenye mwembe, take the low hanging fruits. Sio unatafuta kule kwenye ncha ile embe ndio unagangana nalo, wakati mwingine yako chini unakwenda tu na kuna vitu vingine ambavyo low hanging fruits ambazo tungeweza kwenda nazo. Kwa hiyo ninyi kama vijana, nataka muwe na mawazo ya kisasa ya kusaidia hili taifa. Sisi wazee tumechoka, tuko pamoja? Maanake tuko hapa kwa sababu sisi wazee tumefanya tuliofanya, mazuri mabaya, lakini sisi ndio wazazi wenu na nyinyi ndio watoto wenu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kusudi mkae strategically sasa kuendelea kwamba strategically, programmatically unakwendaje kutatua matatizo. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, na maendeleo yamekuwepo na CCM kama unavyo chama tawala TANU, CCM imefanya mambo mengi, maanake kama ilivyosemwa, mimi nimewapa vigezo sasa, maanake pia nazungumza kama profesa, nimezungumza vigezo poverty line, nimewapa indicator ya poverty line. Sasa wewe mwana CCM mwenzangu, mimi nimesema poverty line ni 27% mainland, ni 30% Zanzibar. Hicho ni kigezo kinamaanisha kwamba wale wengine wameshavuka, lakini kuna hawa wenzetu ambao hatuwezi kuwasahau, na kiongozi yeyote huwezi kuhangaika na ambao wameshavuka, hawa hawakuhitaji. Na population, wingi wa watu, Mungu ametujalia watu tumeongezeka. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba milioni 9 ya mwaka 61 ndio sasa hivi tunakaribia milioni 70, na kwa watu wanavyoongezeka 3.2%, yani ule ongezeko growth rate ya population, katika miaka 22 ijayo Tanzania itajikuta ina wananchi milioni 130 mambo yasipobadilika. Kwa hiyo ndio utakuta kwamba mambo ya ukisasa sasa, wanafunzi vijana inatakiwa myajue hayo. Elimu imezungumziwa sana, na sasa hivi kuna kama pia inazungumziwa pia kijuujuu, elimu haitofai, hataki kujua mambo ya Second World War. Kama hujui mambo ya Second World War huwezi kuelewa hawa watu wanaweka mikakati ya kututawala sisi milele, kwa sababu if you don't know where you are coming from you can't know where you are going. Kwa hiyo vitu vingine msivichukulie na kuingia kwenye hii jaramba ya sasa hivi. Elimu lazima tujue. Kwa mfano watu wanazungumzia, nimezungumza hapo kwamba wenye uwezo wanafikiria kwamba wako salama. Hawako salama. Kwenye French Revolution, sijui kama inafundishwa hapa. You must study the French Revolution. Watoto wa matajiri hawakuweza kusurvive kwa sababu wale mayaya house workers walikimbia nao wale watoto migongoni kusudi wasiuawe, wazazi wao wameshauawa, lakini wale wakawafuata kwenye maeneo kama Manzese, watoto wote wakanawishwa mikono waonyeshe. Watoto wa matajiri walikuwa hawajawahi kufanya kazi, vitoto vilikuwa vinachinjwa kama kuku. Kwenye People's Revolution huwezi kuokoka.
Kwa hiyo katika chuo kikuu tunapojadili mambo haya hatuendi tu, maanake kuna siasa za siku, kuna uongozi wa siasa. Siasa ina aina ya watu wawili, kuna viongozi wanaharakati. Sasa watasema wanaharakati sio viongozi, wanaharakati ndio viongozi. Nyerere ni mwanaharakati, Nkrumah ni mwanaharakati, Mandela ni mwanaharakati, au ni waharakati waliofanikiwa kutawala. Lakini kuna waharakati duniani wanaoheshimiwa. Nani? Martin Luther King ni mwanaharakati Marekani, hakuwahi kutawala, lakini anatana public holiday, kwa hiyo walisalimu amri. Na ni Mahatma Gandhi ni mwanaharakati wa Kihindi. Ndiye, kwa hiyo nataka kusema kwamba university ni mahali ambapo mpate midahalo kama hii, mzungumzie mambo haya, lakini pia mjue kwamba kama fedha hazipo, elimu bure haitakuwepo. Mimi nimekuwa mwanasiasa bungeni, nawaambia watu serikali na ni mchumi point blank kwamba hela za kuwalipa mtazitoa wapi? Bora wazazi wachangie, iwe ni assessed fees, na wale ambao hawana uwezo, wazungu wanaita means testing, unaangalia wale ambao wana uhitaji zaidi ndio wasaidiwe. Sasa unachukua mjukuu wangu unampa bumu hapa ya nini? Haihitaji. Umeshanielewa? Yaani means testing lazima iwepo kwamba kuna wanafunzi hapa ambao lazima wasaidiwe. Mimi mwenyewe binafsi naendesha shule, natafuta scholarship kusomesha watoto wenye uwezo, lakini wazazi wao hawezi kulipa karo za shule nzuri.